Inawezekana mtu akisema saratani inawezekana isilete maana halisi kwa sababu labda ni lugha ngeni. Lugha rahisi ambayo tumeizoea sisi ni kansa, kansa ya shingo ya kizazi ambayo ukiipata haina tiba. Si kama naeleweka sijui. Kwa hiyo tunapoongelea saratani maana yake tunaongelea nini? Kansa. Ugonjwa ambao ukiupata hauna tiba, lakini unayo kinga. Lakini pia kinga ile gharama yake ni kubwa, mtu wa kawaida hawezi kuifikia. Lakini serikali kwa mapenzi yake mema kwa wananchi wake imeigharamia hiyo chanjo na kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye sifa ya kupata hiyo chanjo anapata chanjo kwa ajili ya mustakabali wa afya ya kwake yeye leo, lakini pia na vizazi vyake vya leo na vya kesho vile ambavyo havijazaliwa, si ndio jamani? Kwa hiyo haya ni mapenzi makubwa sana sana ya serikali kwa wananchi wake. Hizi chanjo sio kila nchi zipo, si kama tunaelewana, lakini sisi ni miongoni mwa nchi chache ambazo serikali zake ni sikivu na zinajali sana wananchi wake, tunapata hizi chanjo. Kwa hiyo basi, ushauri wangu, ombi langu kwamba kila mmoja wetu aone fursa hii, aone umuhimu huu na tutumie fursa hii kwenye kuelimisha wenzetu na kuwashawishi wenzetu waje wapate huduma hii. Mimi ni shahidi, nimekaa sana Dar es Salaam kama katibu tawala, na hivyo hospitali zote kubwa za magonjwa makubwa ikiwemo hospitali ya Ocean Road ambayo ni hospitali maalum ya magonjwa ya kansa iko pale. Kama hujawahi kumuona mgonjwa wa kansa, inawezekana usione umuhimu wa kupata hii chanjo. Lakini ukifika, unapomwona mtu anapoteseka, lakini pia hana matumaini, sio yeye mwenyewe wala sio daktari anayemtibia kwamba huyu mtu atapona, unaweza ukajua uzito wa changamoto ya kansa. Kwa hiyo mimi niwaombe wanajamii wenzangu, wanakigoma wenzangu wote, kila mmoja kwa nafasi yake, tutumie fursa hii tulionayo kwenye kutoa elimu na hamasa kwa wale wote wenye sifa za kupata chanjo hii ili waje wapate chanjo.